Kwanza walimkamata, halafu wakamvua nguo zote, wakamtembeza juu ya makaa ya moto, wakamkata matiti, wakamtoboa macho kama Samson, wakampiga risasi ya kichwa kisha wakamzika mashambani kama panyabuku. Fila akapotea duniani, akaacha mtoto anayenyonya. Fila alikufa kishujaa. Pamoja na umri mdogo aliokuwa nao, Fila hakukubali kuona mwenyeji akiishi kwa kuzengea maisha nyumbani kwake, huku wageni wakila na kusaza. Fila hakuvumilia kuishi kwenye jamii ambayo mwenyeji alijipa mamlaka ya kuwa, na wakati uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Fila hakuvumilia kuishi kwenye jamii ambayo wenyeji walikataza kufikiri, kuhoji, kusema na kutumia akili, na wakati kila akili ni nywele na kila mtu ana zake. Naamini habari za ubaguzi wa rangi kila mtu anazijua, Lakini hata hivyo, mengi hatujayajua, hasa kama ulikuwa busy kuchora grasshopper darasani. Hata mi habari za huyu Fila nimezifahamu juzi tu baada ya kumsoma mwanafunzi wangu Malisa GJ. Mwaka 1985, huyu binti akiwa chuoni alijiunga na Umkhonto we Sizwe, yani mkuki wa taifa, kikundi kilichoanzishwa na akina Mandela baada ya lile tukio la mauaji ya Sharpeville. Lengo ilikuwa ni kwenda kuwachoma mkuki makaburu. Mandela akaenda jela miaka 27, fikra zake zikabaki mtaani, zikiwapa tabu sana makaburu. Kikundi hicho kilifanya mashambulizi kutokea Swaziland. Afrika ya Kusini kilipigwa marufuku kwamba ni kikundi cha magaidi. Fila naye akahamia Swaziland kuwa join wenzake. Akiwa Swaziland, Fila alikwenda kula mafunzo msituni huku Angola kwa Savimbi na kurudi kulia Mshadude. Aliongoza mashambulizi mengi ya vituo vya polisi na kuchukua silaha na pesa. Binti alitisha kama masika. Wanaopikia kuni wananipata. Fila alikuwa binti mahiri kuanzia msituni mpaka chumbani. Ujasiri wake, akili zake na urembo aliojaliwa vilimvutia bosi wake Bek Mabuza. Wakaanza maisha na mwaka 1988 walipata mtoto wa kiume. Wakamwita jina lake Taban, yani Gift of God. Fila alibeba mtoto mgongoni, bunduki begani na mume kifuani, kuonyesha fahari ya mwanamke wa Kiafrika. Mwanamke shupavu wa Kiafrika ana mtoto mgongoni, mzigo wa kuni kichwani, kidumu cha maji mkononi, ujauzito tumboni, na baba akimfuata nyuma taratibu huku akiwa ameshika panga peke yake, halafu akiwa anapiga uruzi kwa mbali, baadaye anachangia mada kusema, Mama Joni, mwaka ule ile shamba inabidi tuliongeze se. He, unafanya mchezo nini? Haya kwa siku hizi tunaita unyanyasaji wa kijinsia. Usawa ni kuwawezesha wanawake. Fila hakusubiri kuwezeshwa. Mwaka 1988 Fila aliaga kwenda mkutanoni, akatekwa na kupelekwa kwa Zulu Natal kufa. Kifo chake ilikuwa adhabu kwa mtoto wake aliyelia nyonyo, huzuni kwa habi wake, simanzi kwa wazazi na pengo kubwa msituni kwa magorila. Wazazi walidanganywa kwamba Fila yuko Tanzania, kumbe mtoto wao alifichwa kaburini, maskini ya Mungu. Wazazi hawakuamini walipoona fuvu la mwanao limetobolewa kwa risasi. Unajua ilikuwaje mwana? Ilikuwa hivi. Mandela alipokuwa urais wa Afrika ya Kusini, aliendesha nchi kwa samehe 7 mara 70. Aliishangaza dunia kweli kweli. Hata mimi alinishangaza mpaka nikaamini kumbe si kila binadamu alitoka mavumbini ese. Wengine walishuka moja kwa moja kutoka mbinguni. Yaani mtu umefungwa jela miaka 27, umepigwa baridi mpaka ukapata kifua kikuu. Familia yako ikavurugika, mke wako wakaoa, halafu eti umsamehe? Hau. Walai, Mandela hakuwa binadamu wa kawaida. Siku moja polisi alimtandika teke takatifu hilo. Mandela akaanguka chini. Puh. Akainuka huku akijifuta vumbi, halafu akauliza, vipi, kiatu chako hakijaribika? Mandela alikuwa nuksese. Kupitia tume ya ukweli na maridhiano aliyoanzisha Mandela, wahalifu walipewa nafasi ya kutubu na kusamehewa. Ni kupitia tume hiyo wale polisi waliomuua Fila waliojitokeza hadharani na kuomba msamaha. Kisha wakaelekea alikozikwa Fila ili kufukua na kujiridhisha kama kweli ni Fila. Wakati muuaji anachimba kutafuta mabaki ya Fila, alikiri kwamba Fila alikuwa jasiri. Anasema pamoja na mateso yote waliompa Fila hakuwasaliti wenzake. Walivyoona binti anazingua wakamuua.
Walimvua nguo zote Fila, wakampiga Fila, wakamtoboa macho Fila wa watu kwa msumari, wakamkata matiti Fila, wakamchimbia kaburi Fila, wakamtupa kaburini Fila wa watu akiwa hai, wakampiga kitu kizito kichwani, akapiga magoti Fila, wakampiga risasi ya kichwa Fila, wakamfukia Fila, wakamtupia na chupa za bia walizokuwa wanakunywa Fila, akalala kaburini. Kwa muda wote huo, wauaji wanasimulia mama wa Fila alikuwa kimya kabisa, huku machozi yakamdondoka, halafu akasema, tulimsubiri sana mtoto wetu, tukijua atarudi, kumbe alikuwa hapa hapa akiteseka namna hii, na akazikwa karibu na tunapoishi kabisa, na tusijue wala hata fununu kweli. Katika zile siku 10 za mateso, Fila alivuliwa nguo zake zote, akabaki utupu kabisa, akajitengenezea mifuko ya plastiki na kujifunga kiunoni kulinda na kuheshimu mali za mumewe. Aliteseka sana binti yule maskini, lakini kamwe hakutoa siri. Walimwaga makaa ya moto Fila akakanyagishwa, lakini hakuwataja magorila wenzake. Binti alipitia mateso sana. Mwenzangu na mimi, mumeo anarudi usiku wa manane, unatangaza kila sehemu kwamba unapitia mateso. Hivi mateso unayajua au unayasikia wewe? Sio kila mwanaume anayerudi usiku ametoka Sodoma na Gomora, mama yangu. Wengine wametoka kusaka pesa ili wewe upendeze. Sifa ya mwanamke kupendeza bwana, mwanaume kazi kwa kwenda mbele. Wauaji wake walisamehewa. Tarehe 12 mwezi Machi mwaka 1997, taifa zima la Afrika ya Kusini liliungana katika ibada ya kuzika upya mabaki ya mwili wa Fila huko KwaZulu Natal kwenye shamba la Elandco walikozikwa mashujaa wengine. Nelson Mandela alikuwemo na alisimama nyuma ya mtoto wa marehemu aliyekuwa na miaka 8 sasa. Ni kupitia msamaha wazazi wa Fila walionana na mjukuu wao, na Mandela akasema hicho ndicho nilichomaanisha nilipoanzisha tume ya msamaha. Waliopotezana wakakutana, wagange ajayo. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikutana na kukaa pamoja na kwa umoja. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji wa makala hii ni Denis Mpagaze.